Na wanakandarasi zaidi ya 40 wanadai malipo yao kufuatia kile wanasema kuwa ni bunge la kaunti ya Migori kukosa kuwalipa takriban shilingi milioni 87 baada ya kukamilisha ujenzi wa afisi za wadi na ukarabati wa bunge hilo.
James Latano anatujuza zaidi.
Shukran. Ni mwendo ambayo imechukua takriban miaka 7 kwa wanakandarasi hawa kutoka kaunti ya Migori, wakilimbukizia lawama bunge la kaunti ya Migori kuzembea kuwalipa. Wanakandarasi hawa kwa sasa wanakadiria hasara wakisema hata hali yao ya maisha imezorota.
Mpaka sasa hatujawahi lipwa. Tukienda county assembly wanatuambia wao hawalipi, tuende executive. Tukienda executive tunarudishwa huku. Sasa sisi tunasihi rais wetu wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta, ingilia huo mpango tulipwe, tumeumia sana.
Bunge ambayo hivi majuzi imekumbwa na utata wa uongozi kwa sasa inatarajiwa kuwalipa hundi ya shilingi milioni 87, huku wakisema utata wa uongozi katika bunge hili ndio chanzo cha masaibu yao.
Tunaomba kwamba tulipwe hizo pesa kwa sababu sisi pia tuna watoto wako shuleni, tuna mahitaji. Wengine tulikopa hela kwamba tulipe, wengine wetu tumeshaingiliwa, tumeshatolewa pesa, tumeshatolewa mali zetu. Kwa hivyo hatuna namna.
Pia wakisema kwamba miaka 6 sasa kumekuwa na ubaguzi na mapendeleo kwenye utaratibu wa malipo, wakidai wametengwa.
Up to date we have not been paid and it is a game track kuvutana upande wa executive na assembly.
Wanakandarasi hawa kwa sasa wanahimiza gavana wa kaunti ya Migori Bwana Zachary Okoth Obado kuingilia kati ili kusuluhisha maneno ambayo kwa sasa yameleta utata. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori, naitwa James Latano.